Wakenya wanapenda Alikiba. Hautampata Mkenya akisema kitu mahali ati nani kamfunika nani, hautapata. Hatunanga hizo siasa za nani kamfunika nani.
Wana celebrate crafts ambazo watu wanafanya.
Tuna celebrate craftsmanship.
Yeah.
Naulizwa watu, mashabiki watu wanauliza bana, huku Bien na Diamond Platnumz, huku Bien na Alikiba, project ipi ni kali?
Eh?
Kwa mtazamo wako ukitazama as Bien, unaona wapi tumeua zaidi? Kichokozi.
Unajua mimi nashangaa mbona new shinda new culture ya Tanzania hamjui tu kuenjoy vitu bila kucompare na kushindanisha watu. Hiyo ni mentality ya umaskini na si vizuri. Mtu ambaye anatoka from abundance anafaa tu kuenjoy muziki.
True.
Ma legend wamekutana, wamefanya ngoma. Badala ya watu waenjoy ngoma, mnaanza kuwalinganisha, mara huyu amelalisha huyu, huyu amefunika huyu. Hiyo ni mentality ya umaskini. Tuache hizo vitu.
Oh yeah.
I like that, man.
Ngoma ni kali, ngoma ni kali. Alikiba ni mdeadly, Bien ni mdeadly, Diamond ni mdeadly. Hawa wasanii wote ni the best artists of our generation. Ukupata wasanii ma legend wameshikana wamefanya ngoma pamoja, si kitu rahisi na si kitu inafanyika all the time. Kwa hivyo tu celebrate ngoma. Tuache hizi masiasa za oh, huyu amefunika huyu, huyu alifanya hivi, sijui yani. Mimi sipendelea hayo mambo. Mara Bien kamfunika Marioo, Marioo kamfunika nani, nani kamfunika huyu. Ai, hamchoki.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Noma, noma sana.
Kuna namna oga inakuboa. Kuna namna oga inakuboa kuona Tanzania watu wakileta hizo competition sana kwa wasanii.
Maanake unaona kama Kenya for example, Wakenya wamefurahi tu that Alikiba amefanya ngoma na Bien. Wakenya wanapenda Alikiba. Hautampata Mkenya akisema kitu mahali ati nani kamfunika nani, hautapata. Hatunanga hizo siasa za nani kamfunika nani.
Wana celebrate crafts ambazo watu wanafanya.
Tuna celebrate craftsmanship.
Yeah.
Alikiba ni vocalist wa miaka na mikaka. Bien ni vocalist wa miaka na mikaka. Wamepatana, wamefanya ngoma pamoja. Chris Brown akienda imbe na msanii mwingine wa Marekani, hauwezi ona kwa comments watu wana compare Chris Brown kamfunika nani. Ni tu ngoma ni kali. Chris Brown akifanya ngoma na Davido, sensational, ngoma ni kali.
Akifanya na Wizkid.
Mbona sisi tukifika mambo ya East, akifanya na Wizkid, ngoma ni kali.
Yeah.
Hakuna mtu anasema ati oh, Chris Brown kamfunika huyu ama Wizkid kamfunika. Hapana. Mbona sasa ikifika mambo ya East Africa lazima tuanze kufunikana, kuchimbiana, kuwekana chini. Vitu zingine hazina maana.
Kabisa, hiyo imenifanya Bien.
Mara sijui huyu alirekodi basi yake tena akaenda kafuta akafanya tena sijui nini.
Yeah.
Hizo siasa zinatokanga wapi na zinatusaidia vipi na zinapeleka wapi industry yetu?
Cape, Cape. That's Cape, that's Cape Bien.
Zinachokesha bro.
Kabisa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Bana, leo kuanzia hizi siku mbili tatu majiant wa muziki wa Bongo Flava wamenyanyua mapanga, tunasema wamenyanyua mapanga. Upande huu Alikiba kanyanyua mapanga yake, ingawa ngoma ni ya Bien. Upande huu Big bwana Diamond naye kanyanyua mapanga na ngoma yake ya Happy, yamekutana katikati. So ni muda mrefu sana umepita Alikiba na Diamond wakaachia ngoma kwa wakati mmoja hivi, ilikuwa kwa zamani sana. Sasa hivi ilikuwa kila mtu anaachia kwa time yake, lakini this time around wametoa ngoma zinapishana, I think kama siku tatu, siku mbili, siku tatu tu, so sio sana. Kwa maana yake ndio maana unaona hivi vitu vinazidi kutrend zaidi mitandaoni, kila mtu anajaribu kuvuta upande wake. Kuna wengine watakuvuta, watakwambia Alikiba finali ya Bien kali, mwingine atakwambia Happy kali, na huwezi kuwashangaa kwa sababu mziki ni feeling. Mziki ni kama mapenzi, unajua eh? Mapenzi, wewe unaweza ukampenda mwanamke au unaweza ukampenda mwanaume, lakini rafiki yako akakuona wewe umependa mtu gani, mbona unapenda kituko, lakini wewe pale ndio umekufa umeoza yani. Umeelewa? Yaani wewe ndio umependa. Yaani lakini kuna mtu rafiki yako anakuambia, "Ah, wewe umependa wapi hapa, mbona pabaya hivi? Mbona mtu wako mbaya?" Lakini wewe huambiwi chochote. Ndio kama mziki. Mziki ni kama mapenzi. Mapenzi, mziki ni unaendeshwa na feeling kama mapenzi. So maana yake ni kwamba kama wewe umependa sound fulani na unapenda labda imekugusa, imesha kukutokea kwenye maisha, kuna mwingine hiyo sound au aina ya wimbo ule uishe kumuumiza kwenye maisha, so anaweza akauchukia tu, ingawa wimbo sio mbaya, lakini akauchukia tu kwa sababu aina ya maudhui ambayo ameimbwa kwenye wimbo fulani, yeye kwenye maisha yake yaisha kumtokea yakamuumiza kwenye maisha yake.
Ndio maana mwingine anaweza akasema mimi napenda wimbo fulani, mwingine anasema ah, huo mbaya, mimi napenda huu. Ule ambao unaona mbaya yeye ndio anaupenda, na ule ambao unaupenda yeye anaona mbaya. Huo ndio muziki. Kwa maana yake ni kwamba hatuwezi tukakaa kwenye mrengo mmoja tukakubaliana wimbo fulani ndio mkali kuliko zote. No, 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 no. Kila wimbo, umeelewa? Kila wimbo mzuri kwa level yake, kwa maudhui yake, kutokana na namna utakavyomgusa mtu. Umeshanielewa? Kila wimbo ni mzuri. Na ukija kwa mfano kwenye wimbo wa Alikiba na Diamond, Diamond amezingatia vionjo zaidi. Of course hata kama mashairi, umeelewa, na ndio maana kwenye nyimbo za Diamond nyingi anaimba mpaka mara anaimba matikiti na matikiti yamefanyaje, unaelewa? Diamond anazingatiaga, yani yeye huwa anacheza na vionjo. Ndio maana hata wimbo neno moja linaweza likatrend. Kwa mfano wimbo wa Komasava, Salamu ndio litrend, lakini ukimuuliza mtu maudhui, yani story yani kwenye wimbo ni salamu, lakini pale kwenye wimbo kaongea vitu vingi, umeelewa? The same kwenye Happy, kagusa gusa vitu vingi, lakini story ni I'm happy, I'm happy today, umeelewa vizuri? Kaachana na ex. Of course anajua ku create story, lakini Alikiba anahisi anazingatiaga sana uandishi. Ndio maana Alikiba anaweza kaandika story ya mapenzi, yani ni kama inamgusa mtu. Even hata Diamond anaandika mapenzi, sio kwamba Diamond haandiki. Nazungumzia hizi project ambazo zimetoka. So ukija kwenye wimbo kwenda mbali zaidi, kwamba naona watu wengine wanasema hii ni global, hii sio global. Wimbo kwenda mbali unapelekwa na nini? Wimbo kwenda mbali unapelekwa na promotion. The more utakavyofanya promotion, the more wimbo wako utakavyoenda. Hilo la kwanza. Pili, sound lazima iguse watu ambao pia hawajui lafudhi yako. Utagusa sehemu gani? Beats, melody, mshanielewa? Ya mwisho kabisa ni uandishi. Melody. Kingine ambacho watu wanasahau ambacho kinasababisha nyimbo kwenda mbali ni dance challenge. Yaani kitu ambacho utakitengeneza ili watu wakifanyie challenge. Kwa mfano leo Diamond ametengeneza picha. Unaona picha ile ya kofia ile kama na wigi fulani. Kila mtu anaiposti, ana act like Diamond, na Diamond anarepost na vitu kama hivyo. So kitu ambacho huwa kinasababisha wimbo kwenda ni dance challenge. Ndio inasababishaga wimbo kwenda viral. Mfano mwingine, angalia nyimbo za mapiano za South Africa. Ukipita TikTok, kinachotrendisha wimbo ule sio hata lafudhi, uandishi wake. Kwanza watu wanaangalia dance challenge. Watu wengi wanaiga namna ya kucheza. Ndio maana mtu anakuta wimbo na trend wa Marekani, aina yake ya kucheza ni nzuri, dance challenge yake ni nzuri, so watu wana copy. Ukija kwenye hizi nyimbo kwa mfano za mapiano wa South Africa, walichowini ni kwanza kuwahadaa watu kwenye upande wa dance challenge. Na katika kitu ambacho wasanii wetu wamemiss, kutengeneza dance challenge ambazo zitakuwa zinafanya hata watu wa nje wafanyie challenge. Kwa mfano wimbo wa Komasava ilikuwa ni salamu. Komasava. Natolea mfano. Maana yake ni kwamba watu wakawa wanafanya vile vitendo vya Komasava dance challenge, ikasababisha wimbo ka trend. Angalia mapiano ambazo zina trend, wanatrendisha kupitia dance challenge. Challenge zile zinazofanywa na matiktoker, madancers na vitu kama hivyo. Ndio maana Diamond sasa hivi amebuni kofia, ameona kofia inaenda, ikabidi akomalie kwenye neno kofia ile na wig. Kwa watu kila mtu anatengeneza picha zake za AI, then zina trend. Hiyo ni aina ya challenge ambayo Diamond amebuni kupitia wimbo wake wa Happy. Umeshaelewa? So hiyo ni kitu ambacho kinasababisha nyimbo zinaenda sana. Kitu ambacho kinaweza. Na hapo ndio Diamond alichowini. Anajua kucheza na nyakati na anajua kucheza na ma content creator hao. Ndio maana anajaribu kuwa. So nikirudi kwenye hizi ngoma za Diamond na Alikiba, nyimbo zote kali. Nyimbo zote kali. Ila inategemeana wewe wimbo upi umekugusa na kwa tukio gani. Ndio maana nimekwambia kuna mtu ana uwezo wa kuchukia wimbo. Hata mimi ishawahi kunitokea. Nikauchukia tu wimbo kwa sababu nikisikiliza baadhi ya maneno yananiumiza, nishawahi kukutwa na tukio la aina ile. Lakini wimbo ni mkali, mimi siupendi tu. Nishaelewa? Na mtu mwingine anapenda wimbo, ameelewa maudhui ya ule wimbo, labda anamfurahisha, maybe yuko kwenye penzi jipya. Angalia Alikiba anavyokuambia bili ya Ali na nini. Wewe kuna maneno fulani ambayo yamekaa kiwanaume kwamba mwanaume mashine, upande chuma, upande sui nini, upande jiwe, si mwanaume mashine. So ukiangalia maudhui kama yale yana attract like yo man, yani mwanaume, yani mwanaume mashine, sisi ndo mwanaume, bili ya Ali. Mwisho siku anahamasisha yani mwanaume ndo anatakiwa kulipa bili na nini. So ikifika sehemu mtu anatumia yale maudhui kwenye mambo yake. So mtu anaweza akapenda tu kwa sababu ya yale maudhui. Umeshaelewa? So ukija Overall nyimbo zote ni kali. Atakayeshinda mwenye kisu kikali, manake kwenye kufanya promotion. Nyimbo zote kali, hakuna wimbo mbaya. Mimi ukiniambia wimbo wa finali mbovu, yani si unatumia kigezo gani? Nitakuuliza maswali ambayo huwezi kunijibu. Ukiniambia wimbo wa Happy mbovu, nitakuuliza maswali ambayo huwezi kunijibu. Nyimbo zote ni kali. Nyimbo ya Happy kali, nyimbo ya finale kali, zinategemeana na mazingira. Wewe wimbo umekukuta una tukio gani ambalo linaendelea kwenye kichwa chako? You want to be happy? Kuna mtu mwingine katoka kutendwa leo, hawezi kusikiliza ule wimbo, katoka kuumizwa kwenye mapenzi, hawezi kusikiliza ule wimbo I'm happy today. So unaelewa? Kwa sababu mtu ambaye ametoka kuumizwa na mapenzi, yuko kwenye majonzi, huwezi kumwambia kaupenda ule wimbo. So ndio maana nakwambia nyimbo zote ni kali, ile inategemeana mazingira gani yamekugusa. Unaona watu wanaendesha hicho kwamba wimbo upi mkali, wimbo upi wa kawaida, zote ni kali. Kitu ambacho mimi kiukweli kwenye video ya Alikiba na Bien, video upande wa quality, kiukweli nizungumze ukweli, kwingine kote kukali, ila kwenye video tu quality ya video ya kawaida ambayo haendani na ukubwa wa Ali, ukubwa wa Bien. Wewe angalia tota ile scene ya Alikiba ile anakaa nje ndo anaanza verse yake. Mbovu bwana, ya kawaida ile, yani ile quality mzee haiendani, haideserve kabisa. Umeshaelewa? Kingine nilitegemea, nimezungumza swala la PS, tegemea kumuona Alikiba na PS na Bien, then watumie maudhui ya Taifa Star na Harambee Star ambayo yangeleta interaction kubwa sana mitandaoni. Umeshaelewa? Lakini kwa Diamond kwenye upande wa video, no doubt video yake kali, lakini Alikiba wimbo kama wimbo, wimbo ni mkali, lakini upande wa video tu mimi ndo concern yangu iko pale. Video bas.
Track ya Alikiba na Bien manze. Track inajulikana kama Final, imetoka leo. Watu wengi sana ambao wameshirikishwa kwenye video wamevaa jezi za Arsenal. Kama umeona, Even OG amevaa jezi ya Arsenal, akina Savaro amepiga jezi za Arsenal kwenye ile video pale.
Sasa kuna timu nyingine ya kusupport.
Sasa noma ni moja pia kwenye screen, wakati unawatch ile video kwenye screen pale kuna screen moja, wakati wameketi pale wana enjoy kwenye screen pale kuna game ya Real Madrid. Kuna game pale ambayo iko pale kwenye screen ni game ya Real Madrid. Alafu game imetoka wakati wa finali. Finali ambayo imetoka, finali ya mwisho imekuwa ni Arsenal na Man City.
Yes.
Inadaiwa kwamba Bien maybe, kulingana na mimi pia navyoelewa video, Bien ni jamaa wa City pale, alafu wale wengine walikuwa game ya Arsenal kama walikuwa na support ile final.
Arsenal.
But now the question, washikaji wanadai kwamba maybe kuna ile promo fulani na ni idea pia nzuri pia kwa wasanii. Igoma idea ilikuwa ipigwe kwenye Champions League final.
Champions League gani ya this year ama ile ilipita?
Yeyote tu itakayokuja. Bro, hii ngoma haiishi.
Eh?
Acha nikushow, hii ngoma haiishi.
Hii ngoma tutaisikia sana.
Alikiba na ukiwatch hiyo video,
Tutaisikia sana.
Na ukiwatch hiyo video, kuna promo fulani hivi ya Champions League.
Yo.
My good love make you turn on.